Tunaanza fundisho ya siku ya leo. Kristo, naomba kwamba uweze kutusamea dhambi zetu, maana sisi ni wenye dhambi kila wakati. Utusamee ndipo tunapoanza kipindi hiki. Kristo, Roho wako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu, na pasta anapotufundisha, hebu Kristo uweze kumtumia jinsi upendavyo, maana hata kutoka nyuma umekuwa ukimtumia. Ndio ombi letu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Nasalimu mjambo na wakaribisha katika siku ya leo tuweze kubarikiwa nione pamoja. Pasta, karibu.
Ni siku nyingine njema ambayo tunashukuru Mungu wetu ametufanikisha kila mmoja katika siku ya leo ili kusikia yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Siku ya jana na siku 5 zilizopita mbingu wamenena pamoja nasi, na siku ya leo, siku ya sita, mbingu wananena pamoja nasi tena sisi watoto wake. Natumai siku ya kila mmoja wetu imekuwa nzuri katika kazi zetu, katika kurejesha wanafunzi mashule, katika shughuli zetu za nyumbani. Karibu katika siku ya sita chini ya miguu ya Yesu Kristo. Leo ni siku ya kipekee ambapo neno letu kuu, another time we stand. Neno letu kuu siku ya leo, another time we stand. Neno letu kuu, another time to stand. Mara nyingine tena sisi kusimama. Haijalishi umesimama mara ngapi tangu tuanze uimbaji wa siku ya leo, lakini kumbusho linaletwa tena, simama katika Kristo. Haijalishi ni hospitali ngapi umesimama mwaka huu, lakini tena mpendwa, usife moyo, simama katika Kristo. Haijalishi changamoto gani inayokusonga, simama katika Kristo. Haijalishi magonjwa yamekuzingira katika boma zetu, lakini mpendwa, simama katika Kristo. Ndilo neno letu kuu katika siku ya leo. Haijalishi hakuna Mkristo katika boma lenu, lakini mpendwa, usikataa ukweli, simama katika Kristo.
Stand for Jesus. Another time we stand for Jesus. Noonkopir, another time to stand for Jesus. Ni kweli mulisimama na Yesu wakati mulitengwa kama Sabbath school, na sasa mkiwa makambi, simama na Yesu Kristo. Ni kweli wakati ulikuwa maskini ulisimama na Yesu Kristo, wakati amekubariki na tuktuk, simama na Yesu Kristo. Ni kweli uchaguzi mliomaliza umekataa kazi ya Bwana. Ni kweli uliandika kijikaratasi cha kusema sitaki, lakini mwaka wa 2026 Mungu anasema simama pamoja nami. Acts chapter 1, chapter 2. Leo tumegeuka. Acts chapter 2. Acts chapter 2 verse 14. There's a gentleman in verse 14. Alikaa Yesu akiwa msalabani, akasema huyu simfahamu, huyu hata simjui. Kumbe shemu unaweza nikataa tukipata wezi tukienda nyumbani. Kumbe nyinyi washiriki naweza wahubiria museme mmebarikiwa, lakini pato na changamoto museme huyu hatumjui. Actually, the sermon I'm preaching today, hii December tukimalizia mwaka wa 2025, I served people 100%. Sitaki kusema chenye wamefanya. Mpaka wamenirudisha to start from square one. Kwa sababu tuko live ningesema, lakini kwa sababu tuko live, wacha niachie hapo. Another time we stand. Peter, Acts chapter 2 verse 14. But Peter, standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, You men of Judah, and all that you that dwell at Jerusalem, be this known unto you, and hearken to my words. For these are not drunken, verse 15, as you suppose, seeing it is but the third hour of the day, verse 16. But this is that which was spoken by the prophet Joel, and it shall come to pass in the last days, says the Lord, I will pour out all my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. Praise God. Father Jesus, we come before thee, sinners as we are. Another time you have given humanity, we stand before thy throne of grace. Simplify the word before us. In Jesus' name we pray. Amen. Friends of Jesus, Peter, a disciple of Jesus, denied Jesus 3 times, as we know.
this Jesus, I don't know him. Kumbe familia zetu wanaweza tuacha at the needy time of life. At the needy time of life. Peter was a friend to Jesus. Peter was a disciple to Jesus. Peter hakuwa tu mfuasi, lakini kwa ile meza ya watu wane alikuwa mmoja wao. Hii dunia hauna rafiki, rafiki yako ni Yesu Kristo. Hii dunia kama unadhania kuna rafiki hii dunia, mutaimba na yeye kwaya, atakusengenya na hakuna kitu utafanya. Haleluya! Hao watu wako na nguvu. Mutaimba na yeye katika kazi ya kutengeneza Pasaka, atamaliza akuje kwako, asikie uko mgonjwa, akuje kwa kitanda, useme ni mshiriki amefika. Wacha akuje, anapofika akuombee, ache atuambie hauna kitanda. Nikiingia chuo kikuu, watu walisema ile familia maskini tuwasaidie, akuje kutulingia na gari. Another time we stand. But Peter standing up with the 11. The first is rejection. The second is conversion. Praise God. Peter wa kwanza alimkataa Yesu mara tatu, lakini upande wa pili anasimama kutangaza wema wa Kristo Yesu. Nasi wapendwa, tunaweza kuwa tumemkataa huyo mwana wa Mungu mwaka 2025. Tunaweza kuwa tumekosa kuwa watiifu katika kwaya, tunaweza kuwa tumekosa kuwa watiifu katika kazi ya Mungu, tunaweza kuwa tumekosa kuwa watiifu katika zaka na sadaka. Mwaka 2026 uwe wa baraka katika jina la Yesu. Peter mara ya kwanza aliona mauti yakimninginia, akasema bado nsaga za dunia ni tamu. Yesu, kama umeamua kukomboa watu, wakomboe kwanza. Peter akaona maziwa, akaona ni mazuri sana, akasema la. Lakini baada ya kubadilishwa, baada ya kukubali sauti ya Mungu, baada ya kuitikia wito, anasimama na wenzake 11 kutangaza habari ya Yesu Kristo. Nasi wapendwa, a call is made to us. Sisi tunaokaa tuwe macho, wenye wanavuta bangi wakisimama wakitangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Sisi ambao tuko kanisani tuchunge sana. Peter mara ya kwanza alionekana kama ameasi, mara ya pili anaonekana kama shujaa wa Yesu Kristo. Waliokudharau wacha wakuone 2026 na miaka iliyo mbele, ukiwa Mkristo washangae, maana aibu irudi kwao. Another time to stand. Humanity is eager to come and listen. Dunia yote iko ngangari, iko tayari kuja kusikia, kuona Petro mpya, kuona Petro aliyebadilika, kuona Petro aliyemkataa Yesu sasa amekuwa kiumbe kipya. Na sisi wapendwa, tutakuwa Petro aliyebadilika ama tutaendelea kuwa Petro wa kumkana Yesu Kristo? Leo nimekuja na habari ya kusema another time we stand. As Noonkopir Church, it's another time we stand. As friends, it's another time to stand. As a choir, it's another time to stand. As a pastor, it's another time to stand. Maana dunia iko tayari, maana watu wa dunia wako tayari. Leo ni mvutaji bangi, leo ni mnywaji wa pombe, leo ni kahaba sugu, lakini kesho ni mwimbaji katika nyumba ya Yesu. Peter stood for Jesus. Likewise, friends, God is calling us another time to stand. Juzi niliwaambia, a request is given, be humble. Leo Yesu anasema another time we stand. Buying lesson from January to December is not final. Coming to Sabbath for worship is not final. Being in the choir is not final. Being a deaconess is not final. Being in the church register is not final. Being a preacher is not final. It's another time we humble ourselves. It's another time we stand before Jesus. Nashukuru sana my sister for the nice song, first, song number 30. Friends, leave fear and proclaim Jesus of Nazareth. The second point is to us, friends, leave fear and proclaim Jesus of Nazareth. Friends of Noonkopir, friends of online media, friends of all ages, leave fear and proclaim the gospel of Jesus of Nazareth. Jesus is saying, Peter alikuwa mwoga wakati Yesu anachukuliwa msalabani. Baada ya kupata ufufuo, baada ya kupata kubadilishwa, baada ya kupata neema, baada ya kupata msamaha. Ndio maana I think jana tulizungumzia mambo ya msamaha, another time to repent. Peter alitubu after being requested, umemkataa Yesu, na kwa sababu ya hiyo sasa, maana umeshamkataa, a request is given, be humble. Akaletewa ujumbe, now another time to repent. Akajiangalia, akajioji, akakaa chini, akakaa room yake, akapiga magoti, akasimama, akatembea, akasema Mungu nisamehe. Na alipoona Mungu amemsamea, akaambiwa sasa, si nimekusamea, hautaendelea kukaa, hautaendelea kupiga magoti, hautaendelea kufanya chochote. Sasa pasa injili, Toa uoga, tangaza Injili, wote waje kwa Yesu Kristo. Nasi wapendwa, tumekaa katika dunia miaka mingi, Yesu anatuita toa uoga wa watoto, toa uoga wa mke wako, toa uoga wa mume wako, toa uoga wa ukabila, toa uoga wa washiriki, toa uoga, nani ananijua, nani anijui. Yesu akutambulishe. Today can deny Jesus, tomorrow will stand in for Jesus. Today can deny Jesus, but tomorrow can stand in for Jesus. Leo inaweza kuwa miaka 10, inaweza kuwa ujana wako, inaweza kuwa uzee wako, inawezekana baada ya kuoa, inawezekana baada ya kuzaa watoto, inawezekana baada ya kubarikiwa na kazi, inawezekana wakati uko na magonjwa, inawezekana wakati umefiliwa, inawezekana wakati hauna pesa, inawezekana wakati umesengenywa, umekufa moyo, utamkataa Yesu, lakini kesho Mungu atakusimamisha mtendee kazi. Kwa sababu ya hiyo chenye naleta, God is of a second chance. Nafurahia kuna watu wameniambia, "Pastor, I want prayers. I stand firm in my Christianity. Pastor, I want prayers to be powerful preacher to serve my God." Likewise, be your prayer. Those prayers, may it be answered in Jesus' name. That is why I come with a point. Today can deny Jesus. Tomorrow will stand in for Jesus. Jesus is calling us as I come to an end. Verse 15 to 17. Acts 2, 15 to 17. Lakini the key verse was verse 14. Peter stands and says, hawa watu hawajalewa. Wapendwa katika Kristo, failure is not the end when God restores it. Failure is not the end when God restores it. Petro alikuwa ameanguka. Sasa ni vizuri imekuja kwa sababu kuna watoto ambao hawakupita na wazazi wanawauliza maswali. This is the point for those students. Failure is not the end when God restores it. Another time to stand, because failure is not the end when God restores it. Mtihani ukiwa mgumu, umeanguka, usijitie kitanzi, maana Mungu atakurejeshea kwa njia nyingine ya kusimama kwako. Ndoa yako ikisambaratika, si kwamba umeanguka, bali mkono wa Kristo umekuwa pamoja nasi, sisi watoto wa Mwenyezi Mungu. Because of that one, Failure is not the end when God restores it. Ni nini ambacho kimeanguka katika familia yako? Ni nini ambacho kimeanguka katika Ukristo wako? Ni nini ambacho kimeanguka katika uhusiano wako na Mungu ambacho Mungu anarejesha katika maisha yako? Zote zote tunaulizwa katika mchana wa leo. Neno la mwisho ili tuweze kuingia katika sehemu ya maombi. 10 days of prayer produce witness for Jesus. Baada ya wanafunzi wa Yesu kuwa katika mji wa Yerusalemu kwa siku kuu zile ambazo walikuwa wameunganika, chenye ambacho kiliwawezesha ni maombi. Nasi siku 10 ambazo tumekuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ziwe ushujaa mkuu ili kutusimamisha imara katika uhusiano wetu na Yesu Kristo. 10 days of prayer produce boldness, witness for Jesus. As you go home, may you be courageous, you stand for Jesus. As you go back to work tomorrow, stand firm for Jesus. As you come to worship, stand bold for Jesus. As you sing in the choir, hata ubaki peke yako, simama imara, maana Yesu yuko pamoja nawe. Hata ikiwa watakusengenya, hata ikiwa watakutisha, hata ikiwa watakuambia tutakuwekea sumu, wanakuwekea inarudi kwa watoto wao, wanakuwekea inarudi kwa mke wake, wanakuwekea inarudi kwa mume wake, na wanakuwekea inarudi katika familia zao. Simama katika Yesu. Peter alipojua unyenyekevu ndio jibu, alisema iwe mvua iwe jua, niuawe nisiuawe, nikule nisikule, nitasimama na Yesu na nitatangaza injili ya milele. Nasi siku 10 ziko pamoja nasi. Je, utasimama na Yesu ama utaanguka ikifika mwezi wa Juni? Utaanguka ikifika makambi? Utaanguka ikifika uimbaji wa kwaya? Utaanguka wakati utafiwa mwezi wa 5, Wakristo wakatae kuja kwako, waanze kusema, yaani vile nimetembea nyumba za watu hivi, kwani mimi, kwa nini Yesu hawakuja kunifariji? Utasimama na Yesu ama utaanguka? Wakati utakuwa mgonjwa, hata hakuna wa kukuandikia ujumbe, hata hakuna wa kukupigia simu, hata hakuna wa kukutembelea, utasimama na Yesu ama utasema hiyo kanisa nimewaachia, nimeenda Patio. Hiyo kanisa nimewaachia, nimeenda Central. Hiyo kanisa nimewaachia, nimeenda Nairobi Central. Yesu anatuita mpendwa, tusimame na Yesu Kristo. Petro akasema, iwe kiangazi iwe mvua, nitasimama na Yesu. Familia yangu wawe nami, wasikuwe nami, nitasimama na Yesu. Nasi wapendwa, Yesu anasema another time we stand for Jesus. Na Mungu awabariki. Personal prayer for 1 minute. Uchaguzi wa Kenya wa mwaka ujao. Aliye na macho aambiwi tazama. Kenya ni yenu, Na ni yetu Mungu aweze kuongoza wanasiasa wetu. Hata wengine wananiangalia hapo kama picha ambao ni agents, wengine watauliza MCA. Mungu aweze kuongoza ndimi za mwaka ujao. Kuna dalili uchaguzi wa mwaka ujao utakuwa uchaguzi kama wa 27 tusipochunga kama nchi na kama kanisa, kuweka kanisa na dunia nzima mbele ya Yesu Kristo. Ombi la pili ambalo tunaweka mikononi mwa Yesu Kristo, kuna wanafunzi hawana karo, mbele na nyuma haoni penya nine, amebakisha semesta moja, amedifaa mara tatu, amesoma miaka 6 mpaka 10, mpaka imefika majirani wanaambia watu hiyo yenye ningesema tuweze kuwaweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ombi la tatu na la mwisho kutoka hapo mbele, tuombee kanisa lenu na viongozi wenu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana, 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 naomba nisikie, unisikie unapozuru wengine. Ombi ambalo nimekumbuka saizi, tuombee. Ndio nitaombea vijana, kuna siku ambayo nimewapangia na vikundi zilizosalia, lakini tuombee vijana waliofika umri wa kuoa na kuolewa. Heartbreaks are real. Na wewe kama mzazi, kama hukupata, kuna wenye wamepitia. Ukiona kijana amefika miaka chenye, usianze kuuliza kwa nini hatuna harusi kila mwaka. Afungue roho yake akwambie chenye amepitia. Muombee vijana wetu, Mungu awape hekima wanapoendelea kuchagua aliye mke wake, aliye mume wake. Stanza ya pili, tunapoingia katika sehemu ya maombi. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pahare, unisamehewe Bwana. Tuanze kusimama, kupiga magoti, kusimama, kukaa tunapofanya maombi yetu katika mchana wa leo. Walioingia tumesema watu wawili wawili. Ombi la kwanza ni kuombea kanisa letu la Noonkopir na uongozi wake. Ombi la pili ni kuombea vijana wetu wapate mke, wapate mume anayemuongoza. Heartbreaks are real. Ombi la tatu, kuna vijana wamekosa karo na wanaingia, wanatakiwa kuhitimu.
Mungu awafungulie njia wapate pesa za kumaliza masomo yao. Kama wapo wameingia chuo kikuu, kuna mwenye ambaye hana mbele wala nyuma, anatafuta school fees, anatafuta rent, anatafuta chakula, anatafuta miscellaneous, tuwaweke mbele ya Kristo pamoja na maombi mtakayokuwa naye. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, naomba unapozuru wengine, usinipite, wewe tu mufariji, sina mbinguni wala duniani popote, Bwana mwingine, Bwana na Bwana, naomba unisikie, unisikie unapozuru wengine, naomba nipite, wewe tu umufariji, sina mbinguni wala duniani popote, Bwana mwingine, Bwana, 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 naomba nisikie, unisikie unapozuru wengine, Usinipite. Mungu wetu ajibu maombi yetu katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Kuanzia leo mpaka siku tutakayomaliza, jinsi mulivyoomba, mudumishe huo ushirikiano mpaka Sabato. Wageni wenye watakuja kesho wakuje na watu wao wa kuchelewa. Kuanzia leo mpaka Sabato, tumeanza sasa maombi ambayo ni ya kutengeneza vikundi za maisha. Na kiongozi anapoleta kiti sanduku, lakini I want to make a request. We can do better. Na najua watu wa Noonkopir hamko maskini. Ikiwezekana before Wednesday tupate box mzuri ya maombi, the better. Ikikosekana next year 2027 mwenye atafanya maombi asiwekewe kitu kama hii. Haleluya. Kwa sababu our God is not this cheap. We can do better. Ile box si pesa mingi, huwezi pita 3,000. Na 3,000 ya sasa ukinunua chakula kwa supermarket, even 20 carrier bag ya beba bag ya 20 shillings haitoshi. Lakini ukiletea Mungu hiyo kisanduku, watoto wa Mungu wanaweka maombi yao ndani, utabarikiwa zaidi ya 3,000. Hivyo sitaki kuzungumza ikuwe mchango, nimezungumzia mtu mmoja aliye na akili, Mungu amembariki ni 3,000 ama zaidi ya hapo, anunue alete, tuiombee, itumike katika siku 10 za maombi. Ama nimeongea vibaya, wazee wa kanisa? Kwa sababu ya hiyo tunaingia katika maombi ya kijisanduku. Tunapoimba wimbo wetu nambari 129, ili tutakapokuwa tunafika mwisho, unaleta maombi yako katika kijisanduku hiki na sisi tunayakabidhi mbele ya Kristo Yesu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno la